Labda kutumia 4A9 au mtu ambaye unamfahamu au ndugu ambaye ameshawahi kutumia dawa ya 4A9?
Kwa bahati mbaya mimi binafsi sijawahi kutumia. Sijawahi kutumia, labda sijui kwa sababu sijapata shida ya kwenda kumuona Dr. Msigwa pale. Lakini pia sina mtu wa karibu ambaye ameshawahi kutumia dawa hizi. Pengine ningeweza kueleza mawili matatu, aidha kwa faida au kwa hasara inayopatikana kutokana na dawa hizi za Dr. Msigwa au kutokana na dawa hizi za asili.
Cha mwisho sasa ambacho unatamani kumwambia Dr. Msigwa.
Dr. Msigwa mimi namshauri kwamba asivunjike moyo, kwa sababu kazi alionayo ni kubwa na anafanya kazi hii kwa faida ya wananchi. Kwa hiyo kama yeye amejitolea kufanya shughuli hii kwa faida ya wananchi, basi aendelee nayo, asiache. Na kwa kupitia timu hii ya Dr. Msigwa, mimi nasema kwamba ajaribu kusikiliza pia maoni ya watu tofauti tofauti, kujua kwamba wagonjwa wake aliowapa zile tiba wanaendelea vipi, je, zimewasaidia au hazijawasaidia, na kama hazijawasaidia kwa nini? Shida ni dawa au shida ni mgonjwa hajatimiza dozi na mambo mengine. Kwa hiyo mimi namshauri Dr. Msigwa kwamba kwa kupitia kazi hii ambayo yeye anaifanya ya kuhudumia wananchi kupitia tiba zake, asiache, aendelee nayo.
Sawa, mi niseme shukrani kwa ushauri na maoni ambao umetoa kwa Dr. Msigwa na dawa ya 4A9 kwa ujumla.
Na asante sana.
Bado tunaendelea kukusanya tena maoni tofauti tofauti kwa wananchi, maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Na sasa timu ya 4A9 inapita mtaani katika bonde hili la Kilombero kukusanya maoni ya wananchi kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Na hapa nipo na moja kati ya mwananchi ambaye tazungumza naye, naye atakwenda kutuambia maoni yake kuhusiana na dawa ya 4A9. Kaka, habari?
Safi safi.
Tungependa kufahamu majina yako.
Naitwa Kasim Matola.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa Mlabani hapa Ifakara.
Ni mkazi wa Mlabani. Na hapa Mlabani vipi? Umejenga au umepanga tu?
Hapa mimi nimepanga tu.
Kiuhalisia ni